KASACO TV, we make it happen.
Kuelekea dabi ambayo kesho inakwenda kukutanisha timu ya AB3B mabingwa watetezi wa Kasaco Cup na timu ya SD Sport mabingwa watetezi wa JRS Cup. Leo nimepata nafasi pia ya kukutana na mkufunzi au kocha mkuu wa timu ya AB3B ambaye kwa mwaka huu ameweza kujikusanyia makombe ya kutosha, na ni mechi ambayo hawa ni watani wa jadi kwa sababu siku za nyuma waliwahi kuwa timu moja, lakini baadaye ikatokea wakatengana. Leo wanaenda kukutana. Tunakwenda kumsikiliza kocha aweze kutuambia mawili matatu kuelekea mchezo wa kesho. Habari ya kwako kocha?
Salama.
Kwa majina wanakuita nani?
Mi kwa majina naitwa Mbokani Mzaliwa. Kocha mkuu wa timu niseme hilo.
Yeah. Yes, timu yako imepata mafanikio makubwa sana chini ya uongozi wako. Siri inaweza kuwa ni nini hapa kati?
Ya, mimi niseme kwa kweli unachokisema ni kweli, timu yangu ilipata mafanikio makubwa baada ya uongozi wangu. Ni matokeo ambayo, mafanikio ambayo yamefurahisha, yamemshangaza kila mtu kwa kweli. Niseme tu kwamba siri ya mafanikio sio chochote bali ni muda umefikia, na cha ajabu au kizuri tu ilikuwa ni mazoezi yalikuwa mengi, tulijihami vya kutosha na tulijipa muda kwamba huu muda tumeweza na tutaweza kufanya.
Naam, na wakati huu ambao tunaenda kukabiliana na watani wetu wa jadi SD Sport, mara ya mwisho kabisa ilitoka sare uwanja wa MA kama sijasahau, na enzi hizo ulikuwa ni mchezaji by the way.
Ya, nahisi enzi hizo nilikuwa bado mchezaji, ila kwenye mechi hiyo sijashiriki kulingana na ndo mwaka kabisa tulianza kuandaa vijana ambao sasa hivi unawaona. Sasa sisi tulishikilia muda kwa muda mrefu, tukaona sio vema light kwamba hata kama tunacheza lakini tukaona tuwape vijana ile nafasi ya kucheza ile mechi kabisa, na ndo ilikuwa mechi ya mwisho tumecheza na hawa jamaa hao wapinzani wenzetu, na mpaka sasa hivi hatujawahi kukutana tena.
Yes, ligi iliyopita mlikuwa mmepangwa kundi moja, mwisho wa siku wao wakajiondoa kwenye ligi. Leo mmekutana, vipi matarajio ya timu ya AB3 kuelekea mechi ijayo?
Yeah, nahisi kwa kweli ligi iliyoisha tulipangwa kwenye kundi moja, ila mwisho wa siku ni kitu ambacho siwezi nikahadisia au nikawa na uhakika kwamba kilichowasababishia kutoka kwenye mashindano ni kipi, japo kila mtu akija anakuwa na la kwake tofauti, lakini kibinafsi mimi siwezi nikawaingilia au nikasema ni jambo fulani. Ya, ni taarifa tu tumesikia jamaa wamejiondoa na tukawa tumebaki kimchezo tu kwamba sisi tunaendelea. Na niseme tu kwamba ni furaha kubwa na ni mchezo ambao ulisubiriwa kwa hamu kupitia timu zetu mbili, hii ya kwangu hapa Betrwa na SD yenyewe, hususan sana mashabiki, na mashabiki sio wa vijiji vyetu vitatu au timu mbili, mashabiki wa kambi nzima walikuwa wanaisubiri kwa hamu hii mechi. Kwa hiyo tu niseme niwape tu nafasi ya kushuhudia mchezo ambao utakuwa wa kupendeza, wa kukata na shoka kabisa, kila mtu atatoka uwanjani amefurahi.
Yes, tunaingia uwanjani kucheza na SD lakini tukiwa na msiba ambao bado ni mbichi ambao umewakumba wachezaji wako wawili, goalkeeper na kiungo wako tegemezi kabisa. Vipi hali ya wachezaji wengine? Kuna majeruhi wengine au vipi?
Ya, niseme kwa kweli ni swala ambalo lipo kwamba tunaenda kushiriki mechi ya kesho na tuna msiba ambao ni msiba wa karibu, msiba wa mzee wetu ambaye ametuacha yeye siku hizi za karibu tu. Na niseme kwamba ni vijana wangu ambao vijana gari, vijana tegemezi wa timu, vijana ambao wana majina, lakini kwa kweli watu wasishangae kwamba kuona timu imechomoka na kukosa wale vijana wawili. Maana najua kisoka kabisa wachezaji wawili, watatu
Ni pengo kubwa by the way, yeah.
pengo kubwa, lakini haiwezi ikawa sababu ya timu kutokushiriki mchezo. Na kama linatokea naweka saa zingine ni uzembe haswa sana wa shirikisho, watanisamee kwa hilo na sijaenda sana huko, lakini tutashiriki mechi ya kesho, tutaicheza vizuri na kila mtu atafurahia. Na hao jamaa hawatoshiriki kabisa wala hata mtu waona. Ila vijana wengine kupitia mechi, japo kwamba tuna msiba, kwa kweli tuko vizuri. Japo majonzi, lakini inaweza ikawa mojawapo sisi ya kwenda kulia huku na huku twende tufurahi, mzee wetu amefariki, wenzetu wako kwenye majonzi, ngoja tuwape furaha labda upande wa pili. Ndo kitu ambacho tumeweka kama mada ya siku ya kesho, kwamba wale vijana japo wako kwenye msiba wanalia mzee wetu, lakini tutawaletea furaha nyingine upande wa pili ambao kidogo itakuwa kama faraja.
Ya AB3 amekuwa na rekodi kubwa sana mbele ya SD. Unadhani utaendeleza ule ubabe au watakwenda kupindua meza wapinzani wako?
Ni kitu ambacho hakipingiki, make kusema kwamba mtu aende akubali tu rekodi ya mtu kuchomolewa, japo sisi wote tuna maandalizi, tuna vijana wenye nguvu, lakini kila mtu anajua anavyojiandaa. Na upande wangu mimi nafikiri kwamba ubabe wangu utaendelea kuwepo leo hata milele, amina.
Ya, tuzungumzie hili la mashabiki kwa sababu ni timu ambazo zipo jirani. Kuna changamoto yote imetokea hapa kati kwa mashabiki, labda kumekuwa huko mashabiki wamepishana kauli na kitu kama hicho?
Ya, ni kitu ambacho kwenye mchezo huo waga kikosi. Kwanza light kwamba haijatokea kwenye siku hizi mbili ambazo tumeacha hapo nyuma, lakini kwenye siku ya leo natarajia matukio yatakuwepo. Maki ni kitu ambacho huwa hakipitiki kabisa. Kibinafsi mimi toka jana niliambiwa kwamba make mimi makazi yangu huwa ni SD ndo nyumbani, lakini niliambiwa mimi nakaa SD mwisho saa 11. Shangaa mimi wananiambia, lakini pale ndo nakoishi, ndo kuna familia yangu pale, ndo kuna kaya yangu ambayo nimegawiwa na UN. Hasa uje uniambie mimi nitoke pale saa 11 ili nisionekane mle. Kwangu mimi mashabiki je? Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatarajia muda wowote matukio yatakuwepo.
Katika vikombe viwili ambavyo umechukua, watoto wadogo na Kasako Cup ya pili, ni timu gani ambayo ilikupa changamoto sana kucheza nayo?
Ya, katika hivyo vikombe viwili najua nianze tu na hili la kwanza au hili ambalo tumemalizia la Kasako ya pili. Ya, kwa kweli kuna timu ambazo zilikuwa ziko vizuri. Hata tulivyokutana kabla hatujafika hata uwanjani kichwa kilichaji, na nikaona kweli hapa kuna changamoto, inabidi tu kuongeza nguvu. Ya kwanza ilikuwa ni mechi ya nusu fainali na AC ambayo tuliicheza kule na Rawani zone ya 14. Nusu fainali, si nusu robo fainali, yes.
Ilikuwa ni robo final.
Ile ilikuwa ni mechi kubwa ambayo hata mimi kihistoria nitaihadisia. Ya, lakini ilitokea kwa kuwa nilijiami na kila mtu tulikuwa na mategemeo kwamba tuko vizuri, timu iko vizuri. Mambo mengine mimi huwa sijui, tofauti tu na vijana wangu ambao nakusanyika nao kila siku, nikishawaona performance nasema nikienda narudi na amani. Kwa hiyo hiyo ni timu moja wapo ambayo ilinipa sana changamoto baada ya kukutana, hilo niseme tu. Kwenye ligi ya watoto wadogo ni ligi ambayo kwa kweli ilikuwa na ushindani mkubwa, japo timu zingine ndio hivyo huwaga zinashiriki nyingi, lakini wale wa maliziaji wanakuwa wachache, lakini ilikuwa na ushindani mkubwa pia. Na zilikuwepo timu ambazo zilinipa changamoto, ilikuwemo ni timu ya Asco Otroa, lakini ilifikia japo nilimshinda mara mbili, lakini ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa ni timu pinzani, timu ilikuwa na mpinzani mkubwa sana. Ya, niseme katika hiyo michezo au katika hizo ligi, hizo timu mbili ndo zilinipa sana changamoto.
Sawa, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa timu ya AB3B kabla tujamaliza mjadala wetu.
Ya, niseme tu mashabiki wanaotuzunguka, mashabiki ambao wako chini ya himaya ya timu ya AB3B, kwanza niwapongeze sana na nitafurahi sana nikiwaona gisi wanavyovaliaga zile jezi zao orange. Ni mashabiki ambao hawafichami, yaani kila wakiwa maeneo wanaonekana shabiki wa timu yuko pale, manyuki wamekaa.
Manyuki wale pale. Au si?
Kwa hiyo mimi niwape tu ahadi kwamba tunaenda kesho zone ya 14, Tunarudi na pointi zetu tatu za kujiandaa kucheza mchezo wa robo finali.
Tunatinga robo finali kibabe.
Yaani hiyo haipingiki, na ukipinga basi tamwambia huyo mtu anitafute aje tubeti. Hichi nalitamka mapema, japo mwalimu huwa kwenye mambo hayo hayupo, nitamweka hata mtu atakaa nyuma huko, mimi nitakuwa huku mbele nimeficha sura. Kwa hiyo niwaambie tu twende kushangilia kwa wingi, tuwepo kwa wingi, ila kesho niwahakikishie tu tuwe na amani na usalama, tusiwe na mchezo wa kelele. Yaani kelele zikianza nje zinafikia hata kuvurugia wachezaji ndani ya uwanja. Kwa hiyo niwaombe tu wafanye kelele za kuwapa nini nguvu wachezaji basi, na hisi hilo itakuwa ni nguvu mojawapo ambazo zitasababisha sisi kuwa na ushindi mkubwa sana kesho.
Asante sana kocha, lakini nimalizie na hili. Kuna matumaini ya kombe hili la tatu pia ukaondoka nalo?
Ya niseme nahisi hata kwa maswali yako mwenyewe, japo mtangazaji, lakini unajua kwamba hapa nimeenda kumhoji mtu ambaye ana maamuzi ya karibu.
Au si?
Ya kombe hili najua kwa kweli sina uoga, mimi ni bingwa mtetezi, kombe ninalo mimi, na hili ambalo naenda kulisaka kesho, niseme naanza kesho ndo nitakuwa naanza, na nikimaliza mechi ya kesho basi hata kama huwa kuna nusu fulani ya kumgawia mtu kwamba umemaliza, ngoja tukupe hii ndo utamalizia baadaye, basi waambie waandae.
Watangulize advance.
Advance waniandalie, waweke hata kwenye bahasha, basi tutaiweka hata polisi wakiona nitazila mimi kiovyo.
Na usi. Basi kwenye kundi hili mlipoteza mbele ya Makabe. Hali ilikuwaje na ilikuwaje kwanza mpaka tukapoteza mechi mbele ya Makabe?
Yes, mechi ya Makabe kwa kweli ni mechi ambayo ilinipa sana changamoto na ikanipa ugumu na nikafikia kweli kupoteza. Niseme tu wachezaji wangu kwa kweli hawakuwa vizuri. Yaani niseme kuanza mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo wachezaji wangu hawakuwa vizuri. Make ni kitu ambacho hata mimi kibinafsi naweza nikashindwa kukihadisia, make kilinipa aibu kwamba wachezaji walicheza kama hawana mwalimu, wachezaji walicheza kama hawana mafunzo. Make hata tukiangalia kwenye ule mchezo, statistic ya mchezo Makabe ilikuwa juu, yani ilikuwa juu kabisa kwa kila kitu. Ya, na tukafikia mpaka kutoka kwenye mchezo dakika 90 hata shoot on target. Ni kitu ambacho niliona timu yangu iko chini ya kiwango, timu yangu ilikuwa chini ya mchezo, lakini sio shida. Niliwapa tu matumaini, niliwapa mazoezi, sijategemea kama itatokea tena, lakini kwa kweli niliomba sana radhi mashabiki kwenye ule mchezo, haitojirudia tena.
Yes bana, wanasema kombe tunalo, tunatamba nalo na tunatafuta la tatu, ndivyo wanasema Manyuki chini ya mwalimu Mbokani Mzaliwa. E bana, ndo namaliza hitimisho, nahitimisha hivi historia kwangu ya leo pamoja na mwalimu kuelekea mechi ya dabi ya kesho ambayo inakwenda kukutanisha timu ya AB3 pamoja na SD Sport uwanja wa zone ya 14. Usipange kukosa, maana utakuwa umemisi vitu vingi siku ya kesho. Mimi naitwa Raston, nyuma ya kamera yupo Sele. Bye bye.
KASACO TV, we make it happen.